Jamii ya wavuvi katika kisiwa cha Rukuba, halmashauri ya wilaya ya Musoma, wameendelea kuishukuru serikali kwa kazi kubwa zinazoendelea kufanyika katika eneo lao.
Naitwa Hasani Juma Ibrahimu, ni mkazi wa kijiji cha Rukuba. Mimi binafsi kwanza nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nitoe pongezi za dhati kwa Profesa Sospeter Muhongo ambaye ni mbunge wa jimbo hili kufanikisha kuleta shilingi milioni 365,600,000 kwa ajili ya ufungaji wa umeme jua kwenye kituo chetu cha afya. Kwa hiyo ninawashukuru sana Profesa pamoja na Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Kinya Rafaeli, mkazi wa kijiji cha Rukuba. Hii tumeipokea kwa mikono miwili kwa sababu toka kijiji hiki kianzishwe mwaka 1974 ni bahati ambayo ilioje, na ndio maana mradi huu tulipoupokea nikiwa bado mwenezi. Kwa hiyo tuliahidi kwamba Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa mbunge hataweza kumwangusha. Kwa hiyo tuliungamana na wananchi bega kwa bega, tukasimamia kama kadri viongozi wengine walivyoweza na risala walizosomea mwenyekiti wa wazazi. Tunamshukuru kwa asilimia 100%, na ndio maana tunasema kauli mbiu tunatembea na mama 25 bado au ni rais aendelee tena kutuunga mkono kwa mengine, kwa misaada zingine ambazo tunazitarajia kuzipata tena.
Naitwa Abdul Abdalla Sumwa. Kuwepo kwa umeme huu utashukuru sana, maana kwanza utasaidia kituo cha afya, ile adha tuliyokuwa tunapata ya operation ndogo, kama akina mama wanapojifungua, wanapopata shida kukimbia kuwapeleka mjini na vyombo hatuna, ni vya shida, itakuwa imetusaidia sana. Na pia kwa shule yetu ya msingi, maana huu umeme uta operate kituo cha afya na taasisi ya elimu. Kwa hiyo tushukuru sana Mama Samia pia na mbunge wetu, mbunge pendwa kweli kweli wa kimfano sana kwa wabunge wote waliopita. Tumshukuru sana Profesa Muhongo kwa hiki alichokifanya kupata hizi fedha kwa ajili ya uletaji wa sola hizi. Tunashukuru sana kupata umeme huu.
Naitwa Jafari Ibrahim Kibasa, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji Rukuba. Kwanza mimi cha kwanza nipende kumshukuru Rais, Mheshimiwa mbunge kwa ujumla kwa nguvu zote kwa ajili ya kutuletea umeme katika kijiji hiki. Kwa hiyo kwa mahitaji yote yaliyokuwa yanahitaji umeme kwenye kituo chetu cha afya tayari tutakuwa tumepata na shughuli zote zitaendelea vizuri bila kutegemea umeme tuliokuwa nao wa kusuasua. Lakini sasa hizi tuna umeme wa kutosha na shughuli zinaendelea.
Mimi naitwa Jumbe Thomas Kibago, ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Musoma Vijijini. Kwa hiyo hili ni eneo letu kiutawala, kwa maana ya kiuongozi. Tumeshukuru sana, tunashukuru sana serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia pesa milioni zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kuleta umeme jua na kufunga kwenye kituo chetu cha afya. Mazingira ya jiografia ya hapa kama unavyoona yanaonyesha ugumu namna gani kama mtu akizidiwa kukimbizwa mpaka mjini kwa njia ya majini kupita kwenye boti ni kama lisali moja na nusu au zaidi. Kwa hiyo kituo hiki ni muhimu sana. Kwa hiyo mbunge Profesa Sospeter Muhongo anaifanya kazi kubwa sana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Jackson Nyakia Kikomati, ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Musoma Vijijini. Kwa ujumla, mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Sospeter Muhongo kwa juhudi kubwa alizozifanya kwenye kisiwa hiki cha Rukuba. Ni mimi ni mvuvi kabisa, nimetembelea zaidi ya visiwa 10, lakini kisiwa ni cha mfano kabisa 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 kwa juhudi kubwa ambazo nimeziona mbunge amezifanya. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu moja. Ya kwanza ni huduma za afya kwenye kisiwa hiki huwezi kulinganisha na visiwa vingine vya wilaya ya Musoma Vijijini. Kwanza kuna huduma za afya ambazo ni kubwa, kuna kituo cha afya, kuna ukienda kwenye elimu kuna shule ya primary, pia kuna sekondari ipo inaendelea na ujenzi.
Tumeshuhudia kazi ambayo inafanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini tumeshughulikia vile vile, tumeangalia shughuli ambayo inafanywa na Mheshimiwa Muhongo ambaye ni mkuu, ni mbunge wa jimbo hili, lakini wananchi kwa ujumla. Tumeshuhudia vitu mbalimbali ambavyo vimenunuliwa, viko mle sola ambao sasa hivi zinafungwa pale. Wametuambia wale ni wakala wanatokea kwenye LEA, wanafunga mitambo mikubwa sana kuhakikisha kwamba umeme unasambaa katika hospitali na kila mama anapata huduma za kutosha, sio kila mama tu, na kina baba wanapata huduma za kutosha.
Ukitembea visiwa vingi havina miundombinu ya elimu na afya kama Rukuba.
Nyie Rukuba mna upendeleo mkubwa sana ambao Mheshimiwa mbunge Profesa Muhongo anaufanya. Niwaombe muungeni mkono kwa nguvu zenu zote ili aendelee kuongoza na Rukuba ipate maendeleo. Hapo vipi? Profesa Muhongo oye!